Yule mwanaume bila iPhone 16 sitoi mchano. Atauona unamchekea mpaka tunaachana. Wanaume wameshatuzoea. Nifanyie show moja ukifika mchape hata makofi. Anakutumaje bila kulipia vati? No iPhone, no mchano hiyo.
No iPhone, no mchano.
Muda wazidi kwenda, mtu mwenyewe afiki na anabebaga marafiki wanakuja wanakunywa kama wamelipwa kumfilisi mtu.
Kaka, kinywaji hapo.
Wataka kununulia? Si nitakuita. Kwanza hakuna wahudumu wa kike. Weka hudumie mashangazi huko, sisi masponsa tuachie wenye nyashi. Unakuja libezi lako hapa kaka kinywaji. Wataka kunipasua ngome za masikio. Hebu kwenda nasubiri kwanza, hebu subiri. Kinywaji gani ukimpa mwanamke kinakimbilia kwenye hisia?
Hapo Enesi.
Henyoko, umepagawa eti? Ningetaka Enesi ningekuja na kahawa yangu nimechanganya na Keivanti ndani. Si laki mbili ona, hebu taja bia bia.
Hapo mchukulia basi Savana au Flying Fish.
Wewe haunaga mpenzi eti?
Kwa nini?
Subiri na kutafutia nitakushtua.
Sasa hapo kwa nini kuletea Flying Fish?
Huyo samaki anayempao kimeta anakunywa nani? Mimi si nimekwambia na mgeni wangu anakuja.
Sawa mkuu.
Shoga yangu we subiri, yani hapa we ngoja. Nimetakusahau, nitakulopoka shoga yangu kama nizao kama tuko baa. Hebu tugonge chini na shoga yangu. No iPhone, no mchano babu.
No iPhone, no mchano.
Habari za michezo au burudani, na kupigia simu ushiki, message au jibu. Nikajua tayari Zuchu ameshakupitia na nyimbo yake, ningekutafutia watu wakaja kukata masikio. Wajua mimi ni nani? Bwana nisikilize sawa, ipo hivi. Leo unataka show utaki? Kwa hiyo nilikuita hapa tupige ramli. Nisikilize. Marafiki zangu wote wana iPhone 16, mimi tu ndo sina. Bila iPhone hapa baba, tuachane. Ile simu ambayo bei yake viwanja vitatu Bagamoyo ndo naitaka. Unauliza unasoma. Mhudumu, we mhudumu wa kiume ambaye tumeongea, njoo baba, njoo mara moja baba, njoo. Yaani mimi naongea na wewe, wewe unaagiza bia.
Na mwanko.
Ushanipa na wanko. Haya, nisikilize mtoto wa dada. Nilikwambia na kutafutia mchumba. Huyu hapa nishamlipia nauli. Unasemaje Yombo? Unanijua? Ondoka na mpenzi wako. We mzee mbwa nini mshenzi kabisa hivyo unanijua vizuri. Shoga yangu nini tena mbona mzozo? Sio ofisi maji. Ebu keleni. Mnafikiri ndo mna midomo peke yenu? Washenzi wa njano, mipaka yenye mikia ya kenge na hizo shepu kama treza mayai zimeungua nusu. Hivi nyie pimbi warefu, nimeamua kuondoa shari mnaifuata. Haya mnasemaje? Kwani wewe naye vipi usiambiwe kama huhudumii? Wewe na hizo kope kama fagio la guest, sikujui hunijui. Naye mjua ni huyu jini mkata minyororo. Kwa hiyo msiba usio kuhusu, usio kwa kwako, usiulizie nyama wakati wa kula. Rudisha hiyo shepu nyuma kama mpira umeisha upepo, niongee na mtu niliyemlipia nauli. Asante, narudi kwako mama iPhone. Nimepanga changanyikeni, nakula mawazoni na wala majonzini. Sina la special wala mtumba. Simu nayotumia ikiamua kunizailisha inatukana na familia wote kwenye group hata kama nimelala. Leo nitoe wanaume wangu nipeleke dukani. Oh, naomba iPhone 16 namchukulia nani wife material? Yaani wewe labda nitangaze tena kwa watu wanaonisikiliza humu ndani. Huyu mwanamke mkimpika maji yake ni sabuni, inasafisha choo, unafulia, unaosha vyombo. Bado ni sumu kama ukitaka kumuua mtu kwa haraka. Muua mwili una magonjwa mpaka na protector 3D. Yaani juu huyu ni hela inayotembea. Magonjwa yote yashamtembelea, hana gonjwa jipya, labda gonjwa la kuondoa sehemu ya siri ndo ataliogopa. Si kitega uchumi kinaondoka. Basi usininyamazishe hivyo kama kuni. Ujaa maji. Natoa nauli unaletea malalamiko na matamanio yako. Mimi nimekulipia nauli ili ulete malalamiko yako au utamu? Umelipia utamu. Sasa malalamiko ya nini? Unaondoka na mhudumu au uondoki naye?
Naondoka naye.
Haya, rudishie nauli yangu ujaja kwangu.
Shoga yangu ni azima 20,000.
Mnapenda kuazimana ndio maana akili zimeendana.
Shemeji shemeji hapa.
Nikome, mimi sio shemeji yako. We kipinyo ni shemeji yako, ni mhudumu sio mimi.
Sawa.
Kwani kuna shida?
Hakuna shido.
Mbwa wenye vikohozi.
Shoga yangu, no iPhone, no comment, tuondoke.